Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maimartha bingwa kabisa kaweza kumupigia simu Ashulei juu ya hiki ambacho kinaendelea cha Ashulei rasmi sasa hivi kuwa yeye ndo chombo ya Simba. Sasa Maimartha bwana ameamua kuvuta mkonga na kumpigia Ashulei, na Ashulei bwana akaokota ile simu ya Maimartha. Maimartha anamuuliza moja kwa moja kuwa Ashulei, mbona umeamua kumfanyia hivyo Zuchu bosi wako? Mbona umeamua kumsaliti bosi wako? Mbona umeamua kutembea na mume wa bosi wako? Au ndo shetani amekupitia? Ashulei anamuuliza Maimartha, anamuuliza we ni nani? Kwa sababu Maimartha amepiga tu simu na kuanza kumlalamikia Ashulei kwamba kitu ambacho amekifanya sio kizuri kwa bosi wake. Itakuwaje amzunguke bosi wake na kutoka na mume wa bosi wake? Au ndo shetani kampitia? Sasa Ashulei akawa anataka kujua kuwa anaongea na nani, lakini Maimartha hakutaka kujitambulisha pale, akaendelea kumwambia Ashulei, nasikia kwa sasa akitoka Alia unafata wewe, je, utaweza? Kama bosi wako kafanyiwa hayo aliyofanyiwa, wewe vipi utaweza hizo heka heka? Utaweza kuvumiliana na kila ambacho bosi wako kapitishwa kwacho? Watu wote walikuwa wanaona mateso ambayo Zuchu anapitia, wewe utaweza? Ashulei bwana ikabidi akate simu kwa sababu alikuwa anamuuliza sana Maimartha ajitambulishe kuwa yeye ni nani, lakini Maimartha akagoma kabisa kujitambulisha kuwa yeye ni nani. Huenda angejitambulisha Ashulei angeongea hata kidogo, lakini Ashulei bwana baada ya kuona Maimartha amemsakama tu hivyo hivyo kumwandama kuwa kwa nini amefanya hivyo kwa Zuchu, Ashulei ikabidi akate simu.
Hello?
Hello.
Mambo Ashu. Uko wapi?
Ongea na nani?
Ashu. Kwa ndo umempindua bosi wako Zuchu?
Eh?
Naambiwa wewe ndo Mrs. Diamond Platnumz. Kweli? Ashu, nasikia akitoka Alia tunafata wewe. Ashu, unamweza?
Ongea na nani?
Ashu, nasikia zimekutwa meseji zako umejimaliza kwa Diamond. Zuchu kasoma zote. Ashu, kwani unafanya hivyo wewe? Au ndo shetani amekupitia?
Eh?
Yote uliofanya na Zuchu umesahau. Ndio nini sasa kumunfollow Zuchu?
Eh?
Kwani umemunfollow bosi wako Zuchu, Ashu?
Ongea na nani?
Yaani ndio unamsikiliza Diamond kuliko Zuchu, Ashu. Jamani, Ashu amekata.
So maoni ya watu ni mengi. Maimartha akaandika kwamba tumezungumza na Ashulei dansa matata kutoka WCB na kumuuliza maswali yote magumu. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu anasema yani huyu dada dansa hakutakiwa kabisa kumfanyia hivi Zuchu. Hakutakiwa kabisa kuwa na Hawa kwa sababu Zuchu ndo kamleta mjini. Huyu akaja akasema alafu ni mjamzito jamani. Huyu anasema mtenda utendewa, lakini msisahau hilo. So hawa Timu Aaliyah wanasema Zuchu anastahili anachokipitia kwa sababu yeye pia alimuiba Diamond Platnumz, hakuwa wake, alimuiba kwa Aaliyah. Huyu anasema kwamba si kama yeye alichomfanyia Aaliyah au malipo ni hapa hapa duniani na Instagram. Kwa sababu kwamba mbona Zuchu alimfanyia Diamond kwa Aaliyah, atulie tu naye Diamond Platnumz ni wa wote. Kila mtu ataona korodani zake kwa wakati wake, ni swala la muda tu. Huyu anasema si ndo hapo watu wana rosoka, hawajui kama huyo king'ang'a wao alimkwapua bwana. Anasema kwamba watulie kabisa. Watulie kabisa. Anasema Aaliyah alimchukua Zuchu akawa analala mpaka kwake na nguo alikuwa anampatia na bado nyimbo za vijembe akamwimbia. Anasema mwenzie kimya, wacha sasa kimrambe. Na huyu akaja akasema lakini ukumbuke Diamond Platnumz alikuwa na Aaliyah. Pia Zuchu alikaa kwa Aaliyah. Zuchu kamchukua Diamond kutoka kwa Aaliyah. Zuchu ndo mchawi karaba. Anasema ndo atulie mwenyewe mchepuko, ndoa gani ya kipumbavu hivyo.
Huyu akaja akasema anajua, ila mtenda alitakiwa atendewe na mwingine, sio huyo Ashurey jamani. So huyu hapa anasema anajua ni kweli Aaliyah, Zuchu alimchukua Diamond kwa Aaliyah, lakini huyu hapa anasema hakutakiwa atendewe hivyo na Ashurey, mtu ambaye Zuchu kamtengeneza na kumleta mjini mwenyewe, leo hii kamsaliti. Huyu anasema mbona yeye alimpindua shoga yake aliyekuwa anakaa kwake. Huyu anasema vijembe tena vyenye maneno makali, aliimba nyimbo akamwimbia Aaliyah, muosha uoshwa. Huyu anasema sasa huyo Aaliyah anafaidika na nini? Diamond naye bado umalaya ni nje nje, na isingekuwa Zuchu angemchukua shoga yake Aaliyah mwingine. Anasema hapo bado yeye sio main lady, but Diamond Platnumz anachepuka na dansa. Mnasema mpaka makoo ya kwamba mnasema mpaka makoo yanakauka, but Aaliyah hayo mapenzi kwamba but Aaliyah hayo mapenzi atakuwa hafuhafu na kufichwa milele. Anasema hasa ndiyo maisha gani hayo? Au pesa ndo kipozeo cha moyo. Yeye anasema kayataka mwenyewe huyo Zuchu. Kalazimishwa mapenzi, salijifanya anayaweza. Huyo anasema kwa hiyo Zuchu alivyomfanyia Aaliyah ilikuwa ni sawa anyway, na kwa nini makosa yawe ya Ashurey na sio ya Diamond Platnumz? Hebu acheni hizo. Huyo anasema in fact wanawake sijui hata tuna roho za aina gani. What a same. Anasema yani I'm struggling kuelewa, lakini naona sipati jibu sahihi kabisa. Huyu anasema kwamba we naye ndio wale wale, fanya tu ulale. Kwa sababu kwamba Zuchu alikuwa akiwacheka sana ma ex wa Diamond, hakujua siku yake na yeye itafika. Hebu acheni hizo. Huyu anasema mai ongea na bamtu, kwamba ongea na bamtu ya drama ili tujue hatima yake. Huyu anasema hatupendi amani hata kidogo.